Haribika, mwenye haki atafanya nini? Okay, take note. Pata hilo. Anaposema mwenye haki atafanya nini? Kumbuka niliwaeleza hapa kwamba mwenye haki, neno haki ni neno la kisheria, sio neno la kawaida, ni neno la kisheria. Haki inapatikana kwa sheria. Haki, neno haki ni neno la kisheria ambalo lina kanuni zake ambazo zikifuatwa mtu anapata hicho anachotakiwa apate. Kwa haki ni neno la kisheria. Anaposema mwenye haki, maana yake huyu mtu anaishi kwenye kanuni za kimungu kwa habari ya misingi. Na tunapozungumza misingi, tunazungumza habari ya nini? Kanuni, aidha zilizopatiwa au zilizokosewa. Kwa misingi inapoharibika, iwe ni misingi ya kiuchumi, ni lazima uangalie wapi kuna udhaifu. Nilizungumza Jumatano nafikiri kwamba mara nyingi tunajilaumu, tunalalamika, ila tunashindwa kuelewa chanzo cha changamoto au tatizo ni nini. Mwaka mmoja wakati nafanya huduma, nakumbuka nilikuwa mikoani, nakutana na changamoto moja. Mtu mmoja alikuwa ni binti ya, alikuwa amechanganyikiwa, ni msomi ila amechanganyikiwa. Kaja kwenye maombi. Wakati nataka kumwombea, nikasikia moyoni kwamba hebu muulize alizaliwa wapi. Nimezaliwa Shinyanga. Wakati kumbe anazaliwa, mama yake alikuwa kichaa. Unanielewa? Nafikiri ni ngumu kidogo. Mama yake alikuwa amechanganyikiwa, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, baba yake yule mama yake huyo binti akampeleka kwa mganga, na yule mganga alikuwa na wodi. Ni mganga wa kienyeji lakini ana wodi. Unajua kuna waganga ambao wana na wodi zao. Utakuta pale ni jumba limejengwa, yaani watu wanakuja pale wanakaa pale miezi. Wanapungiwa pepo pale miezi. Nenda. Kwa hiyo anasema tangu alipokuwa mjamzito mama yake alimsimulia. Alilelewa na yule mganga wakati anatibiwa. Akajifungua kwa yule mganga. Katoto kakalelewa kwa yule mganga mpaka kakafikisha miaka sijui mingapi, mama yupo kwa mganga. Baadaye mama akaruhusiwa kurudi kwao akiwa na mtoto. Lakini mtoto katoto kakubwa, kamelelewa, mimba ililelewa kwa mganga, mtoto kazaliwa, aliyemsaidia mama kujifungua ni chakula cha kwanza alitengenezewa na huduma zote alipewa na katoto kamekulia kwa mganga. Kalipofikisha umri fulani ndio akaondoka. Ukitaka kumsaidia huyo mtu utamsaidia. Ni lazima urudi uitizame misingi. Ili umsaidie lazima urudi upambane na misingi. Hata wakati naongea naye nikamuuliza, kitu gani unakikumbuka ulipokuwa? Sasa ile nataka kumwombea, nikamwambia okay. Nikamuuliza, ulishawahi kuona kitovu chako kilichokaushwa? Akasema, hey, basi kabisa. Kile kitovu, mama binti ana miaka 24, mama amefunga kitovu kwenye kanga, anasema na ukitaka mgogoro kile kitovu mama amekifunga, anatembea, akienda kuoga anacho, amekakausha, alikuwa anamwambia hiki siku kikatupa anakufa mtoto.
Anasema na ukikigusa tu mama hata kama amelala anastuka. Hiyo ni misingi. Mnamsaidiaje mtu kama huyo? Ni lazima turudi kwenye misingi. Biblia inasema kama misingi ikiharibika au imeharibiwa, mwenye haki afanye nini? Ni lazima asimame kwenye kanuni na sheria za kiroho, ashughulike na ile misingi, kwa kuwa kila eneo lina kanuni na taratibu zake na misingi yake. Hamjaona mtu anaokoka anaweza kaenda miaka 5, 6, 7, mwaka wa 10. Sasa mimi siendi kanisani. Nini kimekutoka? Sasa mimi nimechoka tu. Hajachoka huyo mtu. Ndio ile nilisema kuna madhabahu zinazoita watu warudi kule walikotokea. Yaani mtu anakaa sasa, nimechoka. Sasa umechoka kipi sasa unafanya sasa kwenye kuchoka huko? Sasa nimejichokea tu. Mwingine anakuja sasa nimekata tamaa. Nyie msisikilize hizo hoja ukadhania mtu anachokiongea sicho. Kuna misingi inamwambia wewe rudi kwetu, rudi kwenu, sio huko. Wewe achana na hilo. Kuna watu wakilala usiku kila siku wanasikia vijisauti kwamba acha kuokoka, acha, acha, acha. Afa anaamka. Mwingine tu kiamka ukijinyosha, mara nimechoka leo, afu nasikia kulala. Unajisikia kulala. Wenzetu wakitoka kwenye ibada unazinduka, sasa unajisikia nguvu, unapika chakula. Unaweza ukawafanyia watu huduma zote, wakija kanisani kila kitu umesema. Wakishaenda ibada zikianza, ndio kama ni mama ndio unaosha vyombo, yani unafanya unadeki, ndio ibada yako hiyo. Ibada ikiisha, wakija wanakuta umepika vizuri, umetenga pale, karibuni, mmetuombea eh? Muulize mwenzako. Hujawahi kukutana na hiyo hali? Sasa unafanyaje? Hizo ni misingi. Na usiposhindana na hilo utapata shida sana kuchomoka. Niwape ushuhuda huu. Siku nimeokoka, nimekaa muda fulani, sitasahau. Nimekaa chumbani, niko Singida. Nakumbuka hicho kituko. Nilisikia sauti kabisa inaniambia kutoka nje. Yaani kabisa sauti inatoka nje. Lakini sauti yenyewe haieleweki eleweki. Nikatoka, ni usiku. Nilipotoka, niliyoyaona huko nje, ndio Mungu akaniambia, unajua aliyekutoa ni shetani. Kemea, rudi ndani. Nikasema shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Nikafunga mlango nikarudi. Nikasikia hata shetani naye anaita. Shetani anazungumza. Kama misingi ni mibovu, sauti ya shetani utaita ya Mungu. Na Mungu kaniambia leo niombee tu chumbani. Alafu nashuhudia kabisa. Yaani mimi sijaenda kanisani, nilikuwa na maombi, Mungu alikuwa ananihudumia mwenyewe tu kule chumbani. Andiko linasema msiache kukusanyika. Wewe umekusanyika na nani? Alafu anasikiliza, nilikuwa na malaika. Mlikuwa mnafanya, aliyeongoza ibada nani? Aliyekuhubiria nani? Nilikuwa nasikiliza ibada ya redio. Ni madhabahu zinazoita. Usipojipanga adui anaweza kukupanga. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa tunafanya fanyaje? Lazima nakupa kaandiko kadogo alafu na kuacha. Tuko karibu kumaliza. Masomo yetu haya ya kwanza ni ya msingi na ni ya muhimu sana. Na Mungu anatusaidia. Sasa kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni vizuri siku zote uwe mtafiti wa vile ulivyo, kama kweli ni wewe. Narudia tena, siku zote uhakikishe unakuwa na utafiti wa kutosha kama kweli vile ulivyo ni wewe au ni mwingine au umebadilishiwa maisha. Naomba niwaambie kitu hiki japo ni kigumu kwa Wakristo waliolelewa kwenye pambio. Sasa hili nalisema kwa sababu pia ni mchungaji na ni mchungaji kiongozi. Kwa nazungumza ni kama madhabahuni kama mchungaji, na hoja ya mchungaji, washirika wanasemaje? Amen. Ndio.
Hoja ya mchungaji huwa washirika wanaitikiaje? Itikieni basi. Hoja ya mchungaji washirika wanasemaje? Haya, ila sio kila kitu ni amina. Naomba usikilize. Vitu tunavyofundisha hapa ni level nyingine, sawa? Ndio nimesema baada ya muda mfupi tu, kama utafuatilia utafika viwango ambavyo unaweza ukafanya mambo makubwa. Daniel 12, soma mstari wa kwanza na kuendelea pale mpaka wa 6. Ameeleza mambo mengi pale Daniel 12. Basi naona watu wewe Daniel, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka. Anasema nini kitakachoongezeka? Kinachotakiwa kiongezeke ni nini? Hebu rudia tena, mwambie mwenzako, vipi, unaongezeka au vilivyopo vinachakaa? Mwambie kuna watu wameshaanza kuchoka, baadaye vilivyopo vimeshapoteza ubora. Hoja ya mchungaji. Washirika watakuwa.